Lakini kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo, kama una changamoto ya macho, macho yako hayaoni mbali, labda macho yako yana changamoto kidogo, yanauma, basi nikwambie majani ya mchicha ukichanganya na ukwaju, ukasaga ukapata juisi yake na ukanywa, inasaidia sana kusafisha figo iliyochafuka na pia kuongeza wa macho kuona vyema. Tumia leo, then utakuja kunipa majibu baadaye. Lakini nikwambie tu, kuanzia leo anza kula ndizi. Naam, ukila ndizi na maziwa mida ya usiku, hiyo ni tiba nzuri ya kuzuia ndoto mbaya na pia itakusaidia kupata usingizi mwanana usiokuwa na stresi. Naam, ukila ndizi na maziwa mida ya usiku, hiyo ni tiba nzuri, itazuia kuota ndoto mbaya na pia itakusaidia kupata usingizi mwanana mororo usiokuwa na stresi wala mgwagwasiko. Lakini kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo ni kuambie tu, ukiacha kunywa soda yoyote kwa mwezi mmoja, mwili wako utakuwa mwepesi. Naam, ukiacha kunywa soda yoyote kwa mwezi mmoja, mwili wako utakuwa mwepesi sana. Nakwambia hivyo kwa sababu unapokunywa soda unaongeza sukari katika mwili wako, na sukari katika mwili wako, hasa sukari ya kiwandani, inachochea kwa kiasi kikubwa uzito wa mifupa na ndiyo chanzo cha magonjwa mengi duniani. Unywaji wa soda mara kwa mara, hiyo hupelekea uzito wa mifupa, na hiyo ndiyo chanzo cha magonjwa mengi duniani. Hivyo endapo utafanikiwa kuacha kunywa soda yoyote kwa mwezi mmoja, mwili wako utakuwa mwepesi tu kama mwili wa Dastan Fredi Kamala.